Tozo ya shilingi 100 kwenye mafuta. Mheshimiwa Spika, mimi ni waombe wabunge na waheshimiwa wa Tanzania, serikali inafanya simulation, inafanya ufuatiliaji wa ndani kuhusu soko la dunia kwenye masuala ya mafuta ya fuel, kwenye masuala ya mafuta ya kutumia nishati ile ya mafuta. Mheshimiwa Spika, tena Watanzania hata msiwe na hofu na hii shilingi 100. Kwa sababu gani? Kuna wakati ambapo mafuta yalipanda kwenye soko la dunia, sio hata kwa ajili ya shilingi 100. Serikali ikaweka ruzuku ili mwananchi asipate shida. Sasa ikitokea mafuta yanashuka kwenye soko la dunia, si mbaya serikali ikikusanya fedha hizo na ikapeleka kwenye miradi ya kimkakati, kwa sababu hata ikipanda kwa sababu nyingine ambayo sio hii ya shilingi 100, Rais Samia amekuwa akiwapa nafuu wananchi. Kwa nini upate shida? Kuna wakati mafuta yamepanda hata sio kwa ajili ya shilingi 100 na rais akatoa unafuu. Sasa kama soko la dunia mafuta yanashuka, ile difference serikali ikikusanya ikatekeleza kwenye miradi, kuna shida gani? Wanasema huenda yakapanda kule mbele. Sasa kama yakipanda na rais amekuwa mafuta yakipanda anatoa nafuu kwa wananchi wake, hofu yako ni nini? Angalieni kwa nchi zote za SADC na EAC muone jinsi tofauti ya Rais Samia na maeneo mengine ambavyo walifanya. Kwa hapa aliweza kuweka ruzuku bilioni 100 kila mwezi. Na hapo sio kwamba serikali ilikuwa imepandisha, yalipanda kwenye soko la dunia kule. Maana yake kama sio mtu anayejali wananchi wake, angekuwa na sababu ya kutosha kabisa kusema yamepanda kwenye soko la dunia, kwa hiyo tupambane na hizo hali. Lakini yeye akasema wananchi wasipambane na hali zao, akawapambania kwa kuweka bilioni 100 kila mwezi. Kwa maana hiyo ni wasii wananchi wenzangu wa Tanzania kwamba hii ni jambo jema, kwa maana linataka kutunisha mifuko ya serikali katika kutekeleza miradi ya kimkakati.